Verse number 7, 8 and 9. Nitasoma kwa lugha ya Kimombo, alafu lugha ya Kiswahili itakuwa inafuatilia hapo nyuma kwa haraka na tutamuona Bwana. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema hivi, Psalms 39 verse number 7. But now, Lord, what do I look for? My hope is in you. Save me from all my transgressions. Do not make me the scorn of fools. I was silent. I would not open my mouth, for you are the one who has done this. Napenda unisomee kwa lugha ya Kiswahili.
Na sasa ninangoja nini, Ee Bwana? Matumaini yangu ni kwako. Uniokoe na maasi yangu yote. Usinifanye laumu ya mpumbavu. Nimenyamaza, sitafumbua kinywa changu, maana wewe ndiye uliyeyafanya.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako liliye hai. Ni asante kwa uaminifu wako na ukuu wako. Ni asante kwa majira ya leo na ibada hii ya leo. Bwana, tumekuja kunyenyekea kwako. Ninaomba kwa neno lako ukatulishe na ukaponye maisha yetu, maana tumekukimbilia na twakimbilia uwepo wako ili ukaweze kwenda nasi. Mwangaza wako na utuangazie, neema yako na ituangazie, ili kusudio lako likaweze kuzalisha uzima. Ni asante kwa ajili ya vijana, ni asante kwa ajili ya wamama, ni asante kwa ajili ya wazee, ni asante kwa ajili ya kila mmoja uliyekusudia akalishwe na neno hili. Bwana, lisimpite, hata wale waliozuiliwa isiwafikie Bwana, ikapate kupenya na kuwafikia kwa sifa na utukufu wako. Tusaidie na utuonekanie kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Maandiko inasema ya kwamba Bwana nini, hebu nisomee mstari huu wa 7.
Na sasa ninangoja nini, Ee Bwana? Matumaini yangu ni kwako.
Na sasa ninangoja nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tukashiriki neno hili, maana kuna mahali inafika watu wanaanza kuuliza na kufikia hapo sasa tunangoja nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikifika mahali pa kuulizana tunangoja nini, ni kama kila mtu anakuanga amefikia mahali pa matokeo, ya kwamba ameona na jambo hili mahali linapoelekea sasa, linaelekea katika upeo fulani, linaelekea katika njia fulani, linaelekea katika hatima fulani. Watu wanapotazama na kuangalia, inafika katika kiwango cha kutazama na kujijazia. Na hivyo Daudi akaangalia na akaona ya kwamba mahali ambapo amefika, anauliza, na sasa ninangoja nini Bwana? Na sasa ni kitu ingine gani ninangoja? Maana katika kutazama kwake kuna vitu ambao zilikuwa zimekamilika na zimetendeka. Watu walipoangalia na walipopeleleza, watu walipochunguza, watu walipotenda kazi, watu walipopita katika mapito yao, wakaangalia na wakaona ya kwamba na yote walioyatamani, yote walioyataka, akaona sasa ni kama imempita. Ana tumaini lingine isipokuwa amwambie Bwana, sasa ni wewe ninayekutumainia. Maana kwa kuangalia kwa macho yake aliona ana njia ingine wala ana mapito mengine. Akamwambia Bwana, ni wewe ninayekutumainia sasa. Maana mahali maisha hufikisha mtu, kuna pale mtu hupelekwa, unakuta ana njia ingine isipokuwa kumwambia Mungu, sasa tumaini yangu iko kwako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kisoma katika kifungu hicho, maandiko inasema na Daudi alikuwa katika mapigo, alikuwa amepitia katika vita, na hivyo sasa akawa amepigwa sana, na hivyo ikawa amehangaishwa sana, na hivyo ikawa ako katika hali sasa ya kusarenda. Akasema, Bwana, sasa ninangoja nini? Ni wewe ambaye umebaki kuwa tumaini langu, ni wewe ambaye umebaki kuwa msaada wangu sasa, ni wewe umebaki kuwa kimbilio langu katika maisha. Akasema sina tumaini ingine, maana mahali ambapo nimefika hapana msaada wa mtu unaoweza kuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, kuna majira wanadamu hufika, unakuta mahali ambapo umefikishwa na hali zako, mahali ambapo maisha yamekufikisha, unamwambia Bwana, hapa ni wewe ninayekutumainia. Sijui kama umeshawahi tembea na watu wakafika mahali wakakuondokea. Sijui kama umeshawahi enda mahali na watu ukaenda ukakuta katika hali ambao mliokuwa mnaenda umebaki peke yako. Sijui kama umewahi patwa na matatizo ukapata watu hawataki kuitanishwa nawe, watu hawataki kuhusishwa nawe. Matatizo yamekusonga, hali zimekukalia, maisha yamekukalia. Watu wanaposikia wanafika kiwango cha kusema sasa hata sisi tumejitenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nasi hatutaki kusonga katika upeo huu, maana mahali ambapo imefika mahali pa kuchoka, imefika mahali pa kuchoka. Na kama ni wewe umefika katika hali hiyo, unapata mtu huyo sasa anangojea tu tumaini liko kwa Bwana, maana ametafuta msaada kwa marafiki na sasa msaada umekosekana. Labda ametembea kwa waganga, akaenda akatafuta msaada kwa waganga ukakosekana. Ameenda akatafuta msaada kwa watu walio katika nafasi za kusaidia, anaenda anapata msaada wake haupo. Ameenda katika maombezi, amemazunguka makanisa yote akijaribu kutafuta msaada, lakini anapoenda anapata bado maombi hayajajibiwa. Anakaa katika hali ya kuchanganyikiwa, anafika mahali pa kusema Bwana, sasa ninangojea nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba Bwana, ninangojea nini? Sijui kama umewahi fikishwa na maisha mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikifika upeo katika huo, hapo ndio unapatanga watu wanaanza kujinyonga. Hapo ndio unapatanga watu wanaanza kukosa kuona ladha ya umaisha. Hawaoni ladha ya kuendelea na kuishi, hawaoni ladha ya kuendelea na kuwa kanisani, hawaoni ladha ya kuendelea kuwa na marafiki, hawaoni ladha ya kuendelea kuwa katika ndoa, hawaoni ladha ya kuendelea kuwa katika ile kazi, hawaoni ladha ya kuendelea kuwa katika ule uhusiano, hawaoni ladha ya kuendelea kuwa katika ile njia. Maana wametafuta, wameona wameachiliwa, wameona wamepigwa, wameona wamelemewa. Sasa wanahitaji Bwana awasaidie, wanahitaji Bwana. Wanamwambia Bwana, wewe ndiye msaada wangu. Wanamwambia Bwana, wewe ndiye kimbilio langu. Sasa tumaini langu ni wewe tu. Na hivyo inafika mahali mpaka unauliza Mungu, na sasa unangoja nini? Bwana asifiwe sana. Yaani unateseka, unasukumwa kwa kona, unauliza na Mungu kweli anaona? Haleluya. Yaani unapelekwa kwa kona mpaka unauliza na Mungu hii anaona kweli? Bwana asifiwe sana. Sijui kama umewahi sukuma siku moja ukauliza Mungu kweli hii anaona? Maana mahali uko unahisi ni kama Mungu haoni.
Unasikia ni kama Mungu aone, unaona ni kama Mungu aone, unaona zile hatua ni kama yale mambo yanayotendeka, ni kama vitu ambazo zinazotendeka, ni kama Bwana aone na ni kama Bwana asikie, ni kama jambo lile umeachwa peke yako. Akauliza Bwana, na ninangoja nini kufikia katika hali niliyoko sasa? Bwana, ninangoja nini? Yesu, ninangoja nini? Hebu nisome mstari wa 7, mstari wa 8.
Uniokoe na maasi yangu yote, unifanye laumu ya mpumbavu.
Bwana, uniokoe katika maasi yangu yote. Maana alipotazama akaona ni kwa sababu alikosea, hii ndiyo sababu anaopigwa. Akaangalia akaona yale ninayopitia ni kwa sababu huenda nilikosea, ni kwa sababu nilitenda dhambi, ni kwa sababu nilitenda maasi. Akamwambia Bwana, uniokoe katika maasi yangu na usinifanye niwe laumu ya wapumbavu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ninatamani ya kwamba uniokoe kutoka kwa maasi yangu. Unajua kinachotusumbua na kinachosumbua maisha yetu ni maasi yanayotendeka na watu kuona maasi ni kama ndiyo yanayofanya tuhangaike, ni kama ndiyo yanayofanya watu wateseke. Daudi akawa katika hali hiyo, akamwambia Bwana, niokoe, niokoe katika maasi yangu, niokoe katika matatizo yangu, niokoe katika dhambi zangu, niokoe katika utendakazi wangu. Wapendwa, kuna mahali ambapo tunapoenda tunafikia, tunamwambia Bwana niokoe. Bwana asifiwe sana. Sijui kama umeshawahi teseka ukatubu mpaka ukatubu dhambi zile zingine hata hujui. Yaani ukatubu mpaka ukaanza kufikiria huenda katika tatizo hili nilifanya chochote, nilipita mpaka unatubu, unatubu mpaka unasema labda nilikanyanga, inaitwa aje ile kama nyama kadogo anatembea chini, labda niliua pasipo na kujua, labda nilikanyanga hiki nikaua. Yaani umesukumwa kwa ukuta, inafika mahali unaanza kumwambia Bwana, nimeweka moyo wangu wazi kwako ili ukaniokoe toka katika maasi ya moyo wangu, ndio at least mapito ninayoyapitia yakaweze kuniondokea, wala usinifanye laumu ya wapumbavu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndipo kanisa la leo ipo. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo ni pa kulaumiana, mahali ambapo watu wanaishi na wanaishi katika kulaumiana, wanaishi katika kulaumiana kwa matendo, wanalaumiana kwa yale ambao yanayopitia. Kwa sababu hata saa hii kutokea tatizo hapa, lazima tutaanza kuangalia kwani limetokea kwa nini. Yaani tunaanza kutafuta kitu cha kulaumu, tunaanza kutafuta ni nani wa kulaumu, tunaanza kutafuta ni nini inatokea. Wengine watamlaumu mchungaji, wengine watawalaumu wazee wa kanisa, wengine watawalaumu wa mama, wengine watawalaumu vijana. Utapata tumefanywa kuwa laumu la wapumbavu. Maana badala ya kuangalia na kuona mahali makosa ipo, ama mahali njia ipo, ama sababu ya kujipata mahali pale, sasa tunaingia katika njia ya kulaumiana. Na wakati watu wanapoanza kulaumiana, wanapea shetani nafasi ya kuendelea kufanya kazi katikati yao. Wakati tunapoanza kulaumiana katika familia, tukianza kulaumiana, utapata twapea shetani nafasi ya kuendelea na kazi. Katika kanisa tukianza kulaumiana, tutapea shetani nafasi ya kuendelea na kutenda kazi katikati yetu. Wakati tunapotembea pamoja, tunapoanza kulaumiana, Pea nafasi ya mashetani kuingia na kuanza kusababisha vita katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo hii nikikuuliza kwa nini ulikuja kanisa ukiwa umechelewa, utaanza kuniambia unajua kulikuwa na kulikuwa, kuna laumu. Utapata kuna kitu ambacho unacholaumu. Utapata kuna hali ambayo unaoilaumu. Nataka tuondoke katika hali ambao ni ya kulaumiana. Maana nyakati mingi tunapolaumiana tunafanya watu wasifikie hatima iliyokusudiwa na Bwana. Ninapoanza kukulaumu, nitalengeza nguvu za Bwana zilizokuwa zinatenda kazi katika maisha yangu. Maana nitaanza kukuona kama kisingiti changu, nitaanza kuona wewe kama pingamizi langu, nitaanza kuona ya kwamba wewe ndiye ufanyaye nisifanikiwe. Na hivyo watu wengi tukianza kuuliza, wengine utasikia wakisema nimekosa kufanikiwa kwa sababu sijasoma. Wengine watasema nimekosa kupata sababu hiyo sio ya kiwango changu. Wanalalamikia wengine, wanalalamikia waliye katika maofisi, wanalalamikia waliye katika mamlaka. Hata leo katika taifa la Kenya, watu wanapotembea wakipatwa na matatizo, hata yale hayajasababishwa na serikali, unasikia mtu anaanza kulaumu serikali. I want to tell you, kulalamika kwako na laumu zako zinapea shetani nafasi ya kufanya kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu tunapopata kuanza kulaumu, oh, kwa nini hatujajitolea? Unaanza kusikia maisha siku hizi imekuwa mangumu, unajua hata hatupati kitu. Si ati upati, hiyo ni lalama. Bwana asifiwe sana. Na kulaumu kwako hakuwezi kukuondoa katika makosa. Kulaumu kwako hakuwezi kukuondoa katika shida. Kulaumu kwako hakuwezi kuleta suluhisho. Maana unapozidi kulaumu ndivyo unavyozidi kuongeza makosa. Bwana asifiwe sana. Ndiyo sababu Bwana Daudi akasema, Bwana uniondolee laumu za pumbavu, ya kwamba ninapolaumu wengine nimekosa kufanikiwa kwa sababu walionitangulia walilemewa na walishindwa. Hiyo si sababu, hiyo ni laumu ya upumbavu. Mungu aliponiumba hakuniumba na huyo mtu, hakuniumba na waliotangulia, hakuniumba na wale walioshindwa. Aliniumba kivyangu, akanipa uwezo kivyangu, akakupea uwezo kivyako, akakupea neema kivyako, akakupea kutawala kivyako. Usilalamike na kulaumu na kusema tumeshindwa na kwenda kwa sababu fulani amekaa mbele. Hapana, pita. Bwana asifiwe sana. Wacha kusema ati fulani ndio wako, unajua fulani ndio hajapeana mwongozo. Inuka, tekeleza. Inuka, tenda. Haleluya. Ya kwamba katika laumu zako, katika kulaumu kwako kunapea shetani nafasi ya kukukalisha mahali pamoja. Anaanza unapokaa kuchukua hatua, anakuja anakukumbusha, na kile nimekuja kukiona kinatumika sana. Wakati shetani anapogundua kuna upeo mpya ambao unataka kutokea, huwa analete makosa, huwa analete silaha ya kulaumiana. Ndio kule kulaumiana. Unajua, kama tulikuwa tunaomba na tuanze kulaumiana, kwanza tunaacha maombi, tunaanza kulaumiana. Kwa hivyo kama tungepanda juu, hatutapanda, tutabaki mahali pa kulaumiana. Kama Bwana alikuwa atukweze na tuende kiwango kingine, badala ya kuinuka na kwenda kwa kiwango kingine, tunaanza kusema fulani ndiye anafanyanga tusifike. Hata kama tuna uwezo, tumezuiwa na lawama.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo lawama hizi zimekuwa mingi katikati ya wapendwa, katikati ya familia, katikati ya ndoa. Unakuta watu wanalaumiana, wewe ndiye unafanyanga tusifanye hii, wewe ndiye unafanyanga tusifike pale, wewe ndiye umekuwa kisingiti katika hali hii, wewe ndiye unafanya ya kwamba katika kulaumiana huko unapata badala ya amani ikae, unapata vita ndiyo zinatawala. Bwana asifiwe sana. Na hivyo nyakati mingi tukalemewa, watu wakalemewa sababu ya lalama zao, watu wakalemewa sababu ya kulaumu wengine, watu wakakosa kufanikiwa sababu walianza kulaumu wengine. Ningependa nikwambie, njia yako ilitengenezwa kivyako, njia yako ilikuwa ni yako na ni yako kivyako. Wacha kuingia katika njia za wengine. Bwana asifiwe sana. Wacha kuingia katika njia za wengine. Maandiko inasema ya kwamba kila mtu ako na njia yake aliyopewa na Kristo. Ako na uweza wake aliyopewa alipozaliwa. Ako na nguvu zake alizopewa ili akaweze kutekeleza. Wacha kunungunika na kulalamikia watu. Ingia katika laini yako na tembea katika laini. Haleluya. Tembea katika laini yako mpendwa. Tembea katika njia yako mpendwa. Wacha kuangalia kando kulalamikia wengine. Ingia katika laini yako na tembea katika njia yako ili ukayapate matokeo ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Tumekosa kupata matokeo sababu tunalalamikiana, tunalalamika mmoja kwa mwingine, tunalalamikiana katikati yetu, katika shirika zetu na katika ibada zetu, utapata tunalalamikiana. Na Daudi akasema uniondolee lalama. Bwana asifiwe sana. Uniondolee lalama za upumbavu, ya kwamba katika vitu unavyovitekeleza mingi zake zinaweza kukusimamisha. Akasema niokoe toka katika maasi. May God help me and may God help you. Bwana asifiwe sana. Mungu anisaidie na Mungu akusaidie. Maana nyakati mingi tunaposikiza lalama za watu, tunapoanza kulaumiana, tunapoanza kulaumu hatua za wengine, tunapoanza kulaumu njia za wengine, twajipata hatujafikia hatima tuliyotaka kwenda, twajipata hatujafikia hatima ambao Yesu Kristo aliyotaka tuingie, twajipata hatujabarikiwa baraka ambazo tulikuwa tunastahili kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua mtu wa kulalamika ama mtu aliye ni wa kulaumu wengine, hata wakati hakuna makosa. Bwana asifiwe sana. Hata wakati hakuna makosa atatafuta kitu cha kulaumu. Bwana asifiwe sana. Na kwake kufikia ushindi inakuanga ni kibarua, maana nyakati zote atatembea akitafuta, atatembea akitafuta maisha, atatembea akitafuta kisababu. Bwana asifiwe sana. Na saa hii hata tukisema tukae hapa wapendwa, tuzungumziane na tuangaliane, utakuta tukianza kupelelezana, utakuta tuko na kisababu cha kukulaumu ama tuko na kitu ya kulalamika inaoweza kutufanya tuwachane na wewe. Utapata kuna kitu ambacho kitakuja kutokea, tuseme hapana, na hii ni kama si ya mpendwa, na hii ni kama si ya mtu ameokoka. Si makosa, ni laumu zinatafutwa ndio tuachane na Mungu tuanze kutafuta lawama. Bwana asifiwe sana. Na unapokaa katika kiwango cha kutafuta malalamiko, mpendwa, hautaenda mbali, mpendwa, hautafanikiwa, hautafika katika ile hatima, kwa sababu ile njia umepita ni njia ya lalama, ni njia ya kulaumu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine ukiwauliza hata saa hii katika maisha, uulize mtu kwa nini unakaa maisha hii ya chini? Atakwambia unajua hata wazazi wangu hawakunipeleka shule, unajua mimi sikusoma vizuri, hata niliachia class 6. Sasa unajua natafuta hata kibarua tu ya mjengo, siwezi enda kuajiriwa kwa ofisi. Hizo ni lalama. Ungeuliza Mungu, what was your potential for my life? Because the potential of Christ, njia ya Kristo, hata kama ilizuiliwa pale kwa masomo, anaweza kuitengeneza ukuje kuinuka uingie katika ile nafasi. Maana kilichotengenezwa na Mungu hakuna wa kukizuilia na hakuna wa kukipinga, hakuna wa kukiondosha. Na hii ndiyo sababu maandiko inasema katika kitabu cha Ayubu 42 na mstari wa 2 ya kwamba nimejua ya kwamba makusudio na malengo ya Bwana hayazuiliki. Hebu tusomea Ayubu 42 mstari wa 2.
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Ninajua ya kwamba Bwana anaweza kufanya mambo yote. Ninajua ya kwamba Yesu Kristo anaweza kutenda mambo yote. Ninajua ya kwamba neema ya Bwana inawezesha mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoachana na lawama na tuanze kuangalia ya kwamba kile Bwana anaweza kutenda, tuanze kuangalia kile Kristo anaweza kutenda, tutaenda kutenda yale ambao Bwana aliyetamani. Na lawama ulizoziwekea watu utaziondoa na utamwambia Bwana, ninajua ya kwamba unaweza kutenda yote. Even today I know I can go all over the world in the name of Jesus Christ. Not about the limitation that was laid. Si kwa sababu iliyowekwa ya kunizuilia nisiende, si kwa kuta za wachawi na waganga waliojenga. Hapana, ninajua ya kwamba Bwana anaweza kutenda mambo yote, anaweza kufanya mambo yote, na malengo na makusudio yake hayawezi zuiliwa. Lengo la Bwana na kusudi la Bwana halitazuilika katika maisha yako. Ninataka nikutangazie leo ya kwamba ondoka katika uwanja wa kulaumiana na kuwalaumu wengine, ingia katika uwanja wa matendo, maana hii ni uwanja mbili. Uwanja wa kulaumiana ni mwingine na uwanja wa matendo ni mwingine. Toka katika kiwango cha malaumu na uingie katika uwanja wa matendo, maana maandiko inasema ya kwamba ninajua ya kwamba Bwana anaweza kuyatenda yote na wala makusudio yake hayawezi kuzuiliwa. Haleluya!
Amen.
Ya kwamba kile Bwana alichokipanga juu ya maisha yako, alichokipanga juu ya maisha yangu, alichokipanga juu ya wateule hakitazuiliwa. Hata kama matatizo yataletwa yakiwa mengi, hata kama vita vitakuja kama maji mengi, hata kama laumu zitakuja kwa wingi, Bwana ataenda kutekeleza yale mapenzi yake na makusudio yake aliyoyaweka katika jina la Yesu, ya kwamba neema na kibali cha Bwana cha kutenda na kutekeleza na kikafunuliwe na kudhihirika, ya kwamba mamlaka ya Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, tukatoke katika kiwango, tutoke katika uwanja wa kulaumiana na tuingie katika uwanja wa kutenda. Maana maandiko inasema ya kwamba ninajua ya kwamba Bwana anaweza kuyatenda. Ninajua kile Bwana alichokusudia, malengo yake hayawezi kuzuiliwa. Ingawaje watu wanaweza kunilaumu, ingawaje watu wanaweza kukulaumu, katika Katika familia wanaweza kukulaumu, katika kampuni unaweza laumiwa, katika kikao unaweza laumiwa, lakini mapenzi ya Bwana hayawezi kuzuilika, maana Bwana atayatimiliza. Bwana asifiwe sana. Atayatimiliza tukiondoka katika uwanja wa kulaumu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapoondoka katika uwanja wa kulaumu, tunaingia katika uwanja wa matendo. Na wakati uwanja wa matendo unapoanza kufanya kazi, unapata Bwana anakuwezesha. Maana pale hauangalii anayenungunika. Hakuna mtu anayenungunika, hakuna manungunikiano, hakuna kurejeshana nyuma, hakuna kukaliana. Naye Paulo akasema ya kwamba ninayaweza mambo yote nikiwa ndani yake yule aniwezeshaye. Ninayaweza mambo yote. Wapendwa, ninaweza mambo yote. Unaweza kutekeleza yote. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna kitu moja ningependa nikwambie. Maana watu wanaweza fika mahali hata mtu akisonga songa akikaa ni kama amezeeka, anaanza kulaumu, unajua mimi nimezeeka, mimi siwezi kufika huko, mimi siwezi kwenda huko. Wachana, ambia Mungu, let your purpose come. Bwana asifiwe sana. Si kuna watu wanakujanga kwenda katika viwango vingine wakiwa wameenda miaka mingine, ya kwamba hata kama lawama zilikuwa mingi, ukacheleweshwa kwa njia kwa sababu ya kukaa katika laumu za wapumbavu. Sasa umefikia wakati wa matendo, na watekeleza na watimiliza, naye yeye akuwezesha. Philippians 4:13, ya kwamba ninayaweza mambo yote. I tell you, tunayaweza mambo yote hapa Nairobi. Tunaweza mambo yote ulimwenguni. Tunaweza kwenda mataifa yote ya dunia. Usiniambie umezeeka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiniambie ati hujasoma. Wachana na lawama za upumbavu. Bwana asifiwe sana. Tusinungunikiane makosa wala matendo ya makosa yaliyotokea. Wachana na makosa na tusonge mbele. Wachana na aliyetenda makosa na usinungunike na usiyaone kama lalama. Mwambie Bwana, niokoe katika maovu yangu. Bwana nisaidie nisimame. Bwana niwezeshe ili nikaweze kuvuka upeo na ng'ambo iliyo mbele. Maana kwa hatua hiyo ninajua ya kwamba Bwana anaenda kunitendea. Ninajua ya kwamba Bwana anaenda kuniwezesha. Ninajua ya kwamba Bwana anaenda kunitawala. Wapendwa, tutoke katika mahali katika uwanja wa manunguniko na tuingie katika uwanja wa kutenda kazi. Maana ninajua ya kwamba Bwana atatuwezesha kutenda. Bwana atakuwezesha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua, ninajua kuna watu wakijiangalia wanaona vitu zingine ni kama zimewapita. Ningependa nikwambie kuanzia leo, hakuna kitu chochote kimekupita as long as unapumua. Bwana asifiwe sana. As long as unapumua, hakuna kitu chochote kimekupita. Vitu vyote unaweza kuvipokea. Mambo yote unaweza kuyapokea. Hatua zote unaweza kuzipokea. Naye yule atuwezeshaye atakuwezesha, na makusudio ya Mungu wetu hayawezi kuzuiliwa hata kama kutatokea nini. Lazima yatakuja kutendeka. Lazima yatakuja kutokea. Wapendwa, tutembee katika ujasiri na katika utenda kazi, maana Bwana analenga na anakusudia kutimiliza malengo yake na kutimiliza njia zake katika maisha yetu. Anakusudia.
Oh my Father, anakusudia kuyatekeleza. Mstari wa 39 verse 9. I was silent. I would not open my mouth, for you are the one who has done it. Singeongea wala singefungua kinywa changu, kwa maana ni Bwana ametenda. Singetekeleza, singefungua kinywa changu, singefungua kinywa cha moyo wangu, singefungua hatua zangu, maana ninajua yale ambayo yanayotendeka ni Bwana ameyatenda. Wacha kulaumu, wacha kulaumu wengine, wacha kulaumu serikali, wacha kulaumu viongozi, wacha kulaumu walio karibu nawe, wacha kulaumu mume wako, wacha kulaumu mke wako, wacha kulaumu watu wa kwenu. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni wachawi, hata kama wanafunga majini, hata kama wana ibada za sanamu, wachana nazo. Wewe ni wewe, umeenda njia mbaya. Wacha kuwalaumu, ingia kwa njia yako. Nimeenda kwa kiwanja ya kutenda kazi, ya kwamba ninajua Bwana anayaweza yote. Kwani ukiwa mahali inawezangwa yote, wewe unanungunika nini? Si unaachana na malalamiko? Bwana asifiwe sana. Ya kwamba katika huduma kule tunakokusudia kwenda, ndio vita zilitengenezwa, lakini hatuoni vita. Tunataka kwenda, tunataka kujitolea, tunataka kutembea kwa ujasiri, tunataka kuchukua hatua zinazostahili. Ndio watu wamekaa wakatoa kafara na ibada zao. Tusilaumu na tusilalamike ya kwamba wanatoa kafara watumalize. Tuingie katika uwanja wa Bwana, tumwambie Bwana, we want to serve you and we know we can do all things through him who enables us. Bwana asifiwe sana. Kanisa, we need to position ourselves. We need to position the church. We need to position our lives. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuanzia leo, kama uko na lalama zako na manunguniko yako, wachana na lalama na uingie katika nafasi ya kutenda kazi. Bwana asifiwe sana. Maana mahali tutakapopatikana tukitenda kazi, hapo ndio kazi itafanya nini? Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo kazi itaendelea. Kama tumepatikana tukiendelea na kupalilia katika shamba la Bwana, tutapewa kazi ya kuendelea na kupalilia. Kama tumepewa kazi ya kuendelea na kuokoa mioyo, wacha tuende tuokoe mioyo, tuache kazi ile ingine, twende tuokoe mioyo. That is the mission that we are given. Tupatikane katika nafasi. Usianze kulalamika. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey. Hebu ulize jirani, wewe unalalamikianga nini tangu unapotembea? Wewe unalalamikianga nini? Kuna wengine watalalamikia mchungaji, kuna wengine watalalamikia chairman, kuna wengine watalalamikia mzee wa kanisa, kuna wengine watalalamikia wamama, kuna wengine atalalamikia vijana, kuna wengine atalalamikia watoto. Usikiao watoto naona hawana discipline, si wao, wewe wacha. Oh my God. But we are put into a point. Unajua tunapoanza kulalamika huwa tunasimama, huwa hatuendelei. Get the point. Wakati lalama zinapoanza huwa hakusongi. Na ukitaka kujua ni kweli, tuulizane hapo. Wakati mnapoanza kulalamikiana kwa nyumba, wale mlio katika ndoa, kuna kitu inafanyanga. Hata siku hiyo kukula unakutanga ni matatizo. Unakuta kila mtu sasa kwanza imepanda. Hata akiambiwa chakula ni hiyo, anaangalia anasema sitaki leo. Si yeye, kila kitu hivyo ilivyo katika ulimwengu wa kiasilia, ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa kiroho.
Bwana asifiwe sana. Na wakati watu wanapoanza lalama, wakati watu wanapoanza kulalamikiana, unaanza kusema unajua, mimi ninatia bidii, huyu naona hatii bidii, huyu mimi nimejitolea, naona hawa watu hawataki kujitolea, mimi naona ama naona huyu anajifanya. Wewe wachana na watu, wacha malalamiko, wacha kila mtu atende kazi kulingana na uwanja aliyepewa. Wale tuliopewa uwanja wa maombi, tuingie katika maombi. Tuliyepewa uwanja wa kuhubiri, ingia katika uwanja wa kuhubiri. Wale waliopewa uwanja wa kuinjilishi, enda uinjilishi, wacha kusimama. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache lalama ya kwamba ni kama sijapewa, unajua ni kama sijapewa nafasi nzuri ya kuinjilisha ama ya kuhubiri. Nataka nikwambie hapana. Enda hubiria mtu, lete kanisani. Hiyo ni nafasi kubwa ya kuhubiri. Uwanja huko ni vile umeenda katika upeo wa kulaumu. Unataka kulaumu ya kwamba haijakuwa. Imeshakuwa. Ingia katika uwanja wa kutenda. Ambia jirani, ingia katika uwanja wa kutenda. Wacha kushinda ukinielezea matatizo na mambo ya watu wengine. Ingia katika uwanja wa kutenda. Watu walio wema na watu walio wazuri, wote ni wazuri, hakuna mtu aliye mbaya. Bwana asifiwe sana. Watu wote na watenda kazi wote, kila mmoja ni chombo kiko na kazi, kinapewa kazi ya kutekeleza, kinapewa kazi ya kukamilisha. Na hivyo tunapoanza kulalamikiana na kulaumiana, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi ukiniuliza, pastor, kwa nini unamalizanga kanisa saa 9? Ninalaumu watu, nasema unajua washirika hata nikiwaambia wakuje mapema wanakujanga saa 6 ama saa 5. Sasa ndio niangalie sasa, badala ya kutekeleza ibada nimeingia katika njia ya kulaumu. Sasa ibada inafanya nini?
Chelewa.
Inachelewa. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ikichelewa, mwingine anakwasika, anakosa kukuja hiyo Sunday nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwani inaendanga inaenda hivi? Unakuta ni njia ya kutumika ya kuzima na kuzuilia mioyo, ya kuzima na kuzuilia watu, ya kuzima na kuzuilia hatua. Wapendwa, twahitaji kusonga hatua iliyo mbele na hatua zilizo mahali hapo mbele, ya kwamba Bwana akayathibitishe, ya kwamba Bwana akayatekeleze, ya kwamba Bwana akajifunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu uliza jirani yako, ni nini inakufanyanga usifanyie Mungu kazi wewe? Muulize ni nini? What makes you? Muulize tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya, mwambie akuelezee sasa. Mwambie akuelezee. Nyamaza akuelezee ni nini? Ni nini? Bwana asifiwe sana. Amekuambia. Bwana asifiwe. Unajua, anajua hamtaki kusema. Huwezi sema ni nini. Wengine ni kulalamikia wengine. Bwana asifiwe sana. Kuanzia leo. Mwambie kuanzia leo. Mwambie ni kuanzia leo. Niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Nimeondoka kwa uwanja wa kulalamika naingia kwa uwanja wa kutenda. Na yote itatendeka. Maana mapenzi ya Mungu haizuiliki. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba mapenzi ya Mungu haitazuiliwa. Haijalishi tuko wangapi, haijalishi ni watu wangapi, but we can move. Bwana asifiwe sana. Unajua tukipata watu watano that are willing to move this city, watano tu peke yake, tunaweza badilisha hii mji wa Nairobi kabisa, ukute watu wakikuja kusikia. Bwana asifiwe sana. Watu wakikuja kusikia, wakisikia ule mgurumo na zile hatua, wanaondoka kwa njia. Bwana asifiwe sana. Kwani si watu wanne walifukuza jeshi?
Na mji watu wakatoroka wote, watu wakaondoka wote, kukawa hakuna mtu anaweza kusimama kwa njia, wakakimbia mpaka majeshi wakiwa na bunduki, wakiwa na kila kitu chote kilichohitajika, wakasema hapana, hapa hatuwezi ngoja, only four. Bwana asifiwe sana. Ina maana kuwa kama ilikuwa ni mji kama wa Nairobi, wale watu walikuwa wanakaa mji kama ule wa huko Mlolongo ama huko Kangemi, walipoanza safari, wale waliokaa katika mji City Center na huku tuko, walianza kusikia mabomu yakilipuka tu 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 tu, wakasema hapana, we cannot wait until itupige, tuondoke kabla hawajafika. Wakasikia majeshi wakija, wakasikia jeshi, wakasema hiyo mungurumo ni miguu ya magari ya majeshi ya Israeli, wamekuja wakuje kutumaliza, tuende kabla hawajafika. Wapendwa, tunapopatana na tupatane na tufanye watu waingie katika nafasi za kutenda. Ukiingia katika nafasi ya kutenda, utakuta sitakwambia fanya, nitakuta umeshafanya. Bwana asifiwe sana. Ukiingia katika nafasi ya kutenda, nitakuta umeshatekeleza. Sasa kama ni kurekebisha, nakwambia haya, sasa ikifanywa hivi unanyoosha hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu tumekaa maisha ya kulaumiana, hata kuja kanisani tunalaumiana, si ni kweli? Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tumekaa maisha ambao tunahitaji kuondoka leo. Nataka uondoke katika uwanja wa malalamiko, uingie katika uwanja wa kutenda kazi. Wacha usilalamikie bwana, usilalamikie bibi, usilalamikie fulani, usilalamikie mzee wa kanisa, usilalamikie yule afanye, wachana na hao. Arise and do it and God will do good. Tusimame.